Yesu. Bwana Yesu. Kushoto kulia, Bwana Yesu. Kusini kaskazini, Bwana Yesu.
Haleluya! Tusalimiane namna hii. Amina. Basi namshukuru Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Veronica Kimondo. Nimekuwepo pamoja nanyi kwa muda wa miaka 15 kama mlivyokwisha kusikia, lakini pia kipekee ni washukuru wote ambao wameungana pamoja nami kwa ajili ya jambo hili la kihistoria ambalo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kusimama katika misingi ya kiroho, na sasa nikiwa katika nafasi ya kwenda kuchunga kanisa pale mahali Kinyerezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nitambue nafasi hii ya washirika wa Niko Ambaye Niko kwa kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja nao. Niseme tu ninawashukuru mno. Sina maneno mengi ambayo naweza nikaelezea, lakini naweza kusema kwamba baba amezungumzia swala la unyenyekevu, lakini pia kwake nami nimejifunza unyenyekevu mwingi wa kutosha pamoja na mama. Najua siku ya leo sio siku nzuri ya kueleza mambo mengi, ni siku tu ya kupokea baraka za madhabahuni na kwenda kuianza kazi. Lakini nikisema nianze kusimulia nitajikuta naingia kwenye huzuni, kwa sababu kuagana pia ni huzuni. Nilikuwa nikisema kwamba mimi nitaongea kwa ujasiri, nitachangamka kwa kadri itakavyowezekana, lakini kuagana ni huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Bila wazazi wetu wa kiroho tusingefikia hapa tulipofikia. Asingekuwa mchungaji Mahatane na mama, tusingefikia hapa tulipofika kwenye maisha ya kiroho, hata ya kifamilia pia. Naweza kusema kwamba kanisa limekuwa ni kama feri ambalo inaloweza kutoa watu mahali kwenda mahali pengine, ukavuka bahari kwa kupitia feri. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mahatane na mama. Mimi nilipoingia hapa Dar es Salaam nina historia nao, mbali na kuwa msimamizi wa ndoa yetu, alikuja pale mkoani kwetu akawa ni baba wa ndoa mchungaji Mahatane, mimi nikiwa simjui, lakini nilipofika hapa Dar es Salaam amefanyika kuwa baraka kubwa. Nimeingia Niko Ambaye Niko nikiwa nina kazi nzuri, lakini wakati nafanya kazi ile kuna uhujumu uliingia, nikajikuta nikabaki sina kazi. Nikiwa katika kanisa la Niko Ambaye Niko kule bondeni tulipokuwa, nilikuwa sina kazi, lakini kupitia mchungaji niliweza kupata kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme tu kwa ufupi kwamba wewe ambaye umeshiriki kwenye ibada hii, asiwepo mtu yeyote kwenye maisha yako wa kudharau au kutokuthamini kile ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako. Tunza sana kile ambacho unahisi unacho, ulichokibeba. Usiruhusu mtu yeyote akuharibie kile ulichokibeba. Iwe ni asubuhi, mchana na jioni. Wewe tunza sana ulichokibeba moyoni mwako. Haijalishi watu watakuchoka, haijalishi watu wataona kile ulichokibeba hakina thamani, lakini hakikisha usipoteze thamani mbele za Mungu. Kwa miaka yote ambayo nimehudumu Niko Ambaye Niko, nimekuwa kiongozi, sijawahi kushinda nyumbani kama walivyo wengine wanavyoabudu kwa kawaida, kwamba leo sijisikii kwenda ibada. Nimekuwa ni mtu wa ibada, nimepata watoto mahali hapa. Leo tuna miaka 15 kwenye ndoa na miaka 15 kwenye huduma ya kanisa la Niko Ambaye Niko. Lakini tunamshukuru Mungu pia tumepata uzao kupitia madhabahu hii. Mwezi huu na tarehe ya leo tunasimama kwa ajili ya kusimikwa, lakini pia kijana wetu leo ana miaka 14 ametimiza. Kwa leo pia ni happy birthday kwa Shalom. Sijajisikia kujuta kuwepo Niko Ambaye Niko. Wale unaowaona walio mbele yako watunze. Kila unayemuona uko karibu naye mtunze. Haijalishi ana kitu au hana kitu, haijalishi hana pesa ya kukupa, lakini mthamini. Huwezi kujua uliyekaa naye Atakuwa baraka kwa wakati gani? Mheshimu mshirika mwenzako, liheshimu kanisa, waheshimu wachungaji. Mimi kazi ambayo imenifanya kuleta kazi zingine niliifanya niko ambaye niko kanisani. Niliingia nikiwa mwandishi wa habari na mtangazaji, na nikawa nimesomea radio, TV and broadcasting. TV and broadcasting ikalala pembeni, journalist ikaenda pembeni. Nilipata changamoto kwenye masuala ya uandishi, kwa nikiripotia gazeti la Jambo Leo, lakini nilipoingia kwenye mkanganyiko wa habari niliyoripoti, kukawa kuna kesi ambayo iliniletea shida. Nikakaa nyumbani kama mama wa nyumbani, na ambaye nilikuwa ni mshamba, kwa sababu nilikuwa ndo naingia Dar es Salaam kwa kuolewa. Pamoja na ujanja niliokuwa nao mkoani, lakini nilikuwa siwezi kujua huu mji kwa sababu tu ya pita ndo neema ya Mungu kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Mahatane aliniunganisha na mshirika wa Mchungaji Kaijage anaitwa John Solombi. Hawa wanaochukua matukio ndio wanafahamu vizuri John Solombi kwa sababu wamekaa naye kabla hajaenda DW au zamani tulikuwa tunaita Deutsche Welle, redio ya Ujerumani. Waliosimama mbele yangu hawa ni viongozi ambao tuko nao pale, wapo radio 98.1. Lakini kwa heshima ya mchungaji, pale nilipoanzia kanisani nikiwa sina kitu, nilifungua chekechea kanisani kama hapo mlipokaa, nikawa nakusanya watoto, naweka mkeka, tunaongea na watoto. Kwa sababu mchungaji alikuwa ni mnyenyekevu, alitunza yale maono. Nikakutana na rafiki yake aliyekuwa rafiki wa mchungaji, yale maono akayasimamia yakaendelea. Nikafungua mashule, maana sio shule tena, sasa nina mashule yanaendelea, lakini chimbuko ni kanisa. Ukialikwa kwa ajili ya kwenda kanisani, usiogope wala usitie shaka, kanisa ni feri. Bwana Yesu asifiwe. Waliowahi kwenda Kigamboni wanaelewa, kwa sababu bila feri huwezi kuvuka kwenda mahali. Uliye naye popote pale unapomuona, kama ni mshirika mwenzako, ni feri yako. Mchungaji Mahatane amekuwa ni feri, na si tu kwa ajili ya kazi. Kuna nyakati tulipita kwenye wakati mgumu wa maisha. Sitasahau, na nilisema sitoweza kuondoka bila kusema haya, kwa sababu wakati mwingine huwa hatuna nafasi ya mahali pa kuzungumzia.